Kumpa Muhammad cheo ambacho hakihusiki ni kutotendea Qur'ani haki, ni kumzulia Allah uongo. Unaweza kufikiri unamsifia Allah na kutetea Uislamu, kumbe unautetea Uislamu katika misingi ya uongo. Kwa hiyo mtu ukibaki na Qur'ani ukaisoma ukawa na utazamo wa Kiqur'ani itakusaidia.
Tunaambiwa kwamba roho wa kweli ni Mtume Muhammad. Kwamba Yohana alituandikia kule kwamba atakuja Yesu atamleta roho. Akasema kuna Roho Mtakatifu na roho wa kweli. Roho wa kweli ni Mtume Muhammad, lakini Wakristo huwa wanakataa mara nyingi wakisema Biblia hajaandikwa Mtume Muhammad. Wanakuambia hajaandikwa, lakini manabii kwenye Biblia humu wameitwa roho na Mtume Muhammad anaitwa roho wa kweli, na wenyewe wakamwita jina lake Al-Sadiki aliamini, manake mkweli mwaminifu. Ndio.
Hii mada ingefaa iwe peke yake.
Okay.
Kwa sababu umeuliza, acha tuijibu.
Ndio.
Ni kwamba katika Qur'an na hadithi za Mtume
Ndio. Ndio.
hakuna sehemu Muhammad akaitwa roho.
Okay.
Never. Sasa wangeongelea hilo katika upande huo.
Okay.
Katika Biblia nishazungumza kwamba Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu.
Ndio.
Ila kuna roho wengi.
Na roho wa kweli?
Hata roho ya kweli ni Roho Mtakatifu.
Ndio. Okay. Okay.
Sawa?
Sawa.
Ila katika Qur'ani utaona ambaye anaitwa roho ni Yesu.
Okay.
Kwa mujibu wa Qur'ani, lakini ndio Yesu Isa anaitwa roho ya Mungu.
Okay. Ndio.
Lakini hakuna andiko lolote Muhammad anaitwa roho. Muhammad aliulizwa swala la roho akasema yeye hajafunuliwa masuala nini? Ya roho. Kwa hiyo mambo ya roho Muhammad hajui.
Hajui.
Wala Waislamu wala Qur'ani.
Okay.
Na kuna sehemu katika maandiko ya Qur'ani Roho Mtakatifu wenyewe wanasema roho ni malaika.
Ndio.
Jibril. Huo ndio msingi wa nini? Wa Kiislamu.
Okay.
Kumbe Roho Mtakatifu ni malaika Jibril. Hilo utaona kabisa malaika wametenganishwa na roho.
Okay.
Sasa tutakuja kwenye issue ya roho kweli ambayo inajengwa hoja na Waislamu kwamba ndo Muhammad.
Ndio.
Nitaijibu kifalsafa vizuri kabisa.
Sawa.
Sasa tusome hizo haya maandiko ya Qur'an. Hebu tuangalie, hebu toa mic niangalie maandiko hapa.
Sawa.
Soma kwanza tuangalie kwamba roho na malaika.
Ndio.
Sababu nasema roho ni malaika Gabriel.
Ndio.
Hebu soma Qur'an 97.
97.
Mstari wa 4.
Qur'an 97 mstari wa 4 anasema huteremka malaika na roho.
Huteremka malaika
na roho. Katika usiku huo kwa idhini ya Mola wao mlezi kwa kila jambo.
Kwa uteremka malaika Sasa hapo imetenganishwa eh?
na roho. Ndio.
Sasa sawa?
Ndio.
Hebu soma 16:2. 16:2.
Anasema 16:2. 16:2 anasema huwateremsha malaika na roho kwa amri yake juu ya amtakaye katika waja wake, ili nyinyi muone.
Tosha. Kuna maana kwa kuna roho na kuna malaika.
Ndio.
Sasa hiyo ni Qur'an.
Ndio.
Lakini hapo unamweka Jibril.
Ndio.
Sasa je, Jibril si malaika?
Malaika.
Si ni malaika?
Ndio.
Kwa nini sio mtenge hapo?
Ndio.
Sasa kwa hiyo Muislamu yote awe Shafii awe muwazili yoyote, sijui Mazinge, Sule na wengine ambao unawajua, hawana maandiko ndani ya Qur'an ambayo tunasema moja kwa moja kwamba Muhammad ni nani? Ni roho. Lakini wanakuja kwenye Biblia.
Biblia.
Kwa nini ulazimishe Biblia imtambue Muhammad? Huku Qur'an hiyo inakataa Muhammad si nini? Si roho. Hebu soma Qur'an 4:71.
Qur'an 4:171 anasema hivi: enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu, wala msimseme Mwenyezi Mungu ila kwa lililo kweli. Hakika Masihi Isa mwana wa Mariam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na neno lake tu alilompelekea Mariam, na ni roho iliyotoka kwake.
Kwa katika Qur'ani hiyo Masihi ni neno la nani?
La Mungu.
Na ni roho ya nani?
Ya Mungu.
Ingawa katika ile Ufunuo 19 mstari wa 11 kuendelea wanasema yule ni Muhammad pia. Ambaye anaitwa neno la nani? La Mungu. Yule mtu anakuja amepanda farasi.
Ndio.
Na jina lake aitwa neno la Mungu.
Okay.
Sasa hapo Waislamu wanachukua hilo andiko wanasema ni nani? Ni Muhammad.
Ndio.
Lakini Qur'ani haina mahali popote imemwita Muhammad neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo Qur'ani inathibitisha kwamba neno la Mungu ni nani? Ni Yesu.
Ndio.
Na pia ni roho ya nani? Ya Mungu.
Okay.
Sawa sawa?
Ndio.
Kwa mujibu wa Qur'ani. Mimi siamini Qur'ani.
Huo ndio msingi uliopo. Sasa nataka nijibu kulingana na ufahamu wao.
Okay.
Sasa tumuulize Muhammad. Je, Muhammad ulikuwa mambo ya roho ulikuwa unayajua?
Okay.
17:85.
85 anasema hivi, na wanakuuliza habari za roho, sema roho ni katika mambo ya Mola wangu mlezi, nanyi hamkupewa katika elimu ila kidogo tu.
Sema. Asante. Kwa hiyo mambo ya roho ni katika mambo ya Mola wake mlezi. Kwa hiyo na aliulizwa habari ya roho akashindwa kujibu.
Ndio.
Kwa hiyo Waislamu hawajafunuliwa mambo nini? Ya roho. Kwa hiyo Waislamu hawana credibility ya kuongelea habari ya Roho Mtakatifu. Ili wajue mambo ya roho wanapaswa watuulize sisi kulingana na Qur'ani 10:95. Kwamba mkiwa na shaka kwa watu wafunulia, waulizeni watu waliopata kitabu kabla yenu, ambao ni Manasara na Mayahudi.
Okay. Okay.
Sisi ndo tuna elimu ya kuongelea masuala ya roho. Sasa nije kwenye swali lako, kwenye issue ya roho wa kweli, kwamba Waislamu wanasema roho wa kweli ni nani?
Ndio. Ndio. Ni mtume.
Ni Mtume Muhammad.
Ndio.
Ila katika maandiko tuliyosoma hapo tumeona tofauti.
Ndio.
Sawa sawa?
Ndio.
Hata hiyo Jibril ambaye anamuita ni roho, utaona katika Qur'ani inamkataa si roho.
Ni malaika.
Ni malaika. Kuna roho, au sio?
Ndio.
Ambao unaona hata Musa alitiwa kusema sura al-Baqara nafikiri 287.
Ndio.
Musa naye alitiwa nguvu na roho.
Okay.
Sawa sawa? Kwenye Qur'ani hiyo. Sasa tuende katika Yohana 14. Kuishi roho wa kweli.
Okay.
Mstari wa 7.
Sawa. Yohana 14 mstari wa 16 na wa 17 anasema hivi, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Nasemaje? Asante.
Okay.
Endelea.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Asante. Sasa huu ndio mstari ambao ndugu zetu katika Adam Waislamu wanajenga hoja kwamba unamtabiri nani?
Ndio. Mtume.
Mtume Muhammad.
Ndio.
Kwamba Yesu alimtabiri Mtume Muhammad. Sasa naomba simulizi uwe shuhuda leo.
Ndio. Okay.
Tuyasome haya maandiko vizuri ili tujue ni Muhammad au si Muhammad.
Okay. Sima.
Hebu rudia mstari wa 16 tena.
Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Kwa sifa huyo Roho wa kweli anakaa na sisi hata nini?
Milele.
Milele. Muhammad au miaka 63 ni milele?
Ndio. Sio milele, lakini ni nabii wa mwisho na ndo baada ya hapo, yani tuseme mpaka sasa hivi huu umati wetu ni wa Muhammad, hakuna tena mwingine atakayekuja.
Umetoa wapi hayo?
Kwa mashehe wangu ambao wanawahoji wananiambia Mtume Muhammad ndo mtume wa mwisho na ndio maana tunakaa naye mpaka milele, mpaka siku hiyo ambayo tunasema kinafika kiyama, maana yake mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad.
Soma mstari wa 17 ili tujue kwa ulichokisema ni sahihi.
Sawa. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Asante. Muhammad hakuonekana.
Alionekana.
Ulimwengu kumtambua Muhammad.
Ulimtambua, lakini walikuwa wanampinga.
Leo kuna watu 1.8 bilioni wanamkubali Muhammad.
Ndio.
Na nje ya Muhammad, Muhammad ameandikwa katika historia ya ulimwengu.
Ndio.
Na kuna maprofesa wanamkubali.
Ndio.
Wanamtambua.
Wanamtambua.
Lakini maandiko yanasema kwamba huyu Roho Mtakatifu ulimwengu haumuoni wala huwezi kumpokea.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Lakini andiko linasema kwamba ila nyinyi mtamuona kwa sababu anakaa ndani.
Yetu.
Sasa Muhammad anakaa ndani ya mwanadamu.
Hapana.
Mbona tayari andiko linamkataa Muhammad?
Okay.
Hebu piga mstari wa 15.
Sawa. Mstari wa 15 unasema, mkinipenda mimi mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli.
Yatosha hiyo. Sasa kwa hiyo pointi hiyo utaona picha zaidi. Hilo andiko wanalisoma kwa kukurupuka na wanalisoma kimsikiti, wanalisoma kimiazala.
Ndio.
Lakini ukilisoma kwa tafakari ya kujua, hata Muislamu mwenyewe mwenye akili timamu ya kula wali na maharage akisoma hilo andiko atakataa si Muhammad.
Yeah.
Bora utafute andiko lingine, lakini si hilo.
Hapa kuna hapa anasema japo huyo Roho wa kweli ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafunulia
Ambaye Baba atampeleka kwa jina,
langu. Atawafunulia.
atawafunulia.
Atanitukuza mimi vile vile.
Sasa so, ni 16 15.
Okay, 16. Sawa.
Hapo hapo kwenye Yohana.
16 15 anasema Na yote alionayo Baba yangu ni kwa hiyo nilisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari.
Inasemaje?
Kwanza 13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote.
Ndio.
Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Na Mtume Muhammad yale yote ya kwenye Qur'ani sio yake, ni ya Jibrili ameyasikia.
Naona umejijibu.
Si ndio?
Umejijibu mwenyewe sasa. Yaani umenisaidia kazi kwa sababu anasema atatoa yaliyo yangu na kuwapasha Sasa swali tukubali kama huyu Roho Mtakatifu ni Muhammad.
habari. Ndio. Roho wa kweli.
Ni Roho wa kweli.
Ndio.
Ameyatoa Yesu.
yaliyo ya Ndio, ya Yesu.
Yaliyo yangu Yesu.
Ndio.
Na kuwapa.
Ndio.
Sawa sawa. Nasema kwamba hata nena ayasikiayo mwenyewe.
Ndio.
Kwamba atatoa yaliyo yangu na kuwapa habari. Na atanitukuza mimi.
Ndio.
Sasa Muhammad anamtukuza Yesu.
Ndio, amesema amempa sura zima kwenye kitabu cha Qur'an.
Unajua kutukuza hapa inaongelea nini hapa?
Sijua. Sijua kwa hilo.
Kutukuza hapa
si ndio kama vile kama ameweza kumsadikisha kamwandikia sura yote kwenye kitabu Surati Maryam, anamuongelea Yesu. Hiyo si kama anamtukuza Yesu mwenyewe.
Sasa na hilo andiko linasema kwamba Yesu, hebu soma 15:26.
15:26. Sawa. Soma. 26 anasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakaye wapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
Asante. Atakaye wapelekea.
Ndio.
Na anapeleka?
Atakaye wapelekea, Baba ndo anayempeleka, lakini Ambaye nitakaye wapelekea.
Soma andiko. Baba anamfanyaje?
Anamtoa.
Yesu anafanyaje?
Anampeleka.
Kupeleka ni nini?
Maana yake ndio kumleta.
Kumtuma.
Ndio.
Sasa swali linakuja.
Ndio.
Muhammad katumwa na Yesu?
Hilo siwezi kukiri.
Huwezi kukiri, si ndio? Na hakuna Muislamu anaweza akakiri. Kwa hiyo Waislamu wanaamini Muhammad katumwa na Mungu moja kwa moja.
Ndio.
Lakini Yesu anasema kwamba huyo Roho Baba atamtoa, mimi nitampeleka, nitamtuma. Sawa sawa? Ambaye atakaa nanyi hata milele. Ulimwengu hautampokea, maana huwezi kumuona, ila nyinyi mtamuona, maana anakaa ndani yenu. Kwa hiyo sisi tutamuona, wanafunzi watamuona. Kwanza wanafunzi wanaoambiwa pale watamuona, sababu anawaambia wanafunzi wake pale.
watamuona,
Sasa kama Muhammad alitokea kipindi cha wanafunzi ni sawa, lakini Muhammad alitokea baada miaka 600 baada ya Kristo. Wanafunzi wote washakufa. Sawa sawa? Na cha kwamba atatoa yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Ndio.
Sasa kwa tukubali kwamba Muhammad ametumwa na Yesu. Muhammad amekuja kuongea na ameongea Yesu. Muhammad hakuonekana. Muhammad kaa ndani yetu. Hapo tutakubali. Ila kama hizo sifa hana, basi huyo Roho wa kweli anaongea kwenye fundisho langu la kwanza,
La Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu wa Mungu.
Okay.
Sasa tuulize, Roho alikuja lini?
Okay.
Tuende kwanza kwenye Matendo 1:8.
Mstari wa 8 Matendo anasema hivi. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Muone?
Ndio.
Yesu anawaambia wanafunzi wake mtapokea nini? Nguvu.
Ndio.
Sasa je, Roho alikuja lini? 2:1 pale na kuendelea.
2:1.
Matendo hiyo.
Wakati ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndio.
Kukaja ghafla kutoka mbinguni sauti kama mvumo wa upepo mkali ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Asante. Ina maana Roho Mtakatifu alikuja kipindi cha Pentekoste.
Ndio.
Siku 40 baada ya Yesu.
Siku 50.
Siku 50 baada ya Yesu. Samahani. Kwa hiyo point inakuja hapa rafiki yangu.
Ndio.
Kuna ni maneno tu ambayo yanatengenezwa kimiazara.
Yeah.
Kwa hiyo katika picha hiyo Roho alikuwa anaongelewa pale, alitimia na unabii wake ulitimizwa kipindi cha mitume.
Okay.
Si kipindi cha miaka 600. Na Qur'ani inakataa kabisa Muhammad si roho.
Okay.
Sawa? Yeye ni mtu tu ambaye aliwekwa kwa mtume. Tena kusema ile Qur'ani ya 46:9 kwamba yeye si chochote wala lolote. Yeye ni mtume tu, yeye ni mwonyaji tu aliyodhihirishwa zaidi.
Ndiyo.
Kwa ina maana kumpa Muhammad cheo ambacho hakihusiki ni kutendea Qur'ani haki. Ni kumzulia Allah uongo. Unaweza kufikiri unamsifia Allah na kutetea Uislamu, kumbe unautetea Uislamu katika misingi ya uongo.
Okay.
Kwa hiyo mtu ukibaki na Qur'ani ukaisoma ukawa na utazamo wa Kiqur'ani itakusaidia ndio kuchanganya mambo.
Okay.
Hebu kabla tujaenda au na swali lingine?
Hapana, tuendelee kwanza hapa hapa.
Twende kwenye 17 hiyo Yohana.
16 mstari wa 7 anasema hivi. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitamtuma kwenu.
Ndio. Kwa hiyo ili msaidizi haje huyo roho mpaka Yesu afanyeje?
Ndio. Aende.
Akiondoka anafanyaje?
Anamtuma.
Anamtuma kwetu. Kwa hiyo roho anakuwa anatumwa na nani?
Na Yesu.
Sasa kama je, Muhammad ni mtume wa Yesu?
Hapana.
Haiwezekani. Katika Uislamu nenda pale Uarabuni au msikitini, sema Muhammad ni mtume wa Yesu, utakula kipigo cha kufa mtu. Lakini hawa wanatumia mafungu haya kutengeneza uongo, ila kwa sababu Uislamu unakubali takia kwamba kutumia uongo kwa ajili ya maslahi
Okay.
wanaruhusiwa, ili kuwachota Wakristo wasiokuwa na ufahamu, wanamezwa na kuingizwa katika namna hiyo.
Okay.
Kwa hiyo kusoma sura ya 16 yote ya kitabu cha Yohana inambainisha Roho ni nani. Atatoa yaliyo yangu na kuwapasha habari, atanitukuza mimi, na yaliyo nayo Baba yangu ni yangu.
Kwa hiyo lakini sasa ngoja, kuhusiana na hili Roho wa kweli, je, manabii kweli wameitwa jina hilo kwamba ni Roho wa kweli?
Hakuna nabii yote aitwa Roho wa kweli.
Wao ndio wananiambia kwamba hata manabii nao wameitwa Roho wa kweli, kwamba nakuta labda Musa anaitwa Roho au nabii fulani anaitwa Roho.
Hakuna nabii aitwa Roho wa kweli.
Okay.
Na hakuna mwanadamu aliye roho wa kweli.
Okay.
Sababu kusema neno kweli, mwanadamu si mkweli mpaka awezeshwe.
Okay.
Sasa ni roho wa kweli, hata sema lolote baya.
Okay.
Sasa kuja Muhammad mwenyewe, Muhammad alishasema maneno akamzulia Allah uongo.
Okay.
Hiyo Qur'ani Muhammad anaitwa ni aombe magufila. Surati Muhammad aya nafikiri sura 47 pale, kama sijakosea.
Okay.
Muhammad anaambia aombe magufila ya dhambi zake yeye na dhambi za Waislamu wa kiume na wa kike.
Okay.
Kama unatubu dhambi, ina maana wewe si mkweli.
Okay.
Kuna sehemu ulianguka, na manabii wote walianguka. Kwa hiyo hawana sifa ya kuitwa roho wa kweli. Kuna Mungu wa kweli, kuna Yesu ambaye ni kweli na roho wa nini? Wa kweli. Maana Yesu hakuwa na hila yoyote ndani ya maisha yake wala kutenda dhambi kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa Qur'an.
Okay.
Kwa hiyo mtu yote ambaye ni mzambi ana sifa ya kuwa wa kweli
Okay.
mpaka uwezeshwe na nani? Na Mungu.
Okay.
Hakuna nabii huyo. Labda kama walikuambia roho kuambia roho waoji walikupa andiko.
Hapana, nimesahau kama walinipa andiko au hawakunipa.
Basi kama kuna mtu ambaye leo anaweza kuwa na hoja hiyo, aje aseme kwamba kuna nabii gani aliitwa roho wa kweli.
Okay.
Never and ever. Ni roho wa kweli.
Okay.
Yesu ni kweli. Anakuwa ni roho wa kweli sababu Yesu ni kweli.
Okay.
Kwa ni roho wa Kristo ambaye ni kweli. Mimi ndimi kweli, njia, mimi ndimi njia, kweli na nini? Na uzima.
Na uzima.
Kwa hiyo ndio kweli. Na huyo roho anakuwa roho wa nini? Wa kweli, kwa sababu anatoa yaliyo kweli. Na kutupa sisi. Anayatoa wapi? Kwa Kristo.
Okay. Okay. Sawa, sawa. Labda kuna jambo lingine unaweza tukamalizia hapa juu ya hili kuhusiana na roho. Na kwanza nilikuwa sijamalizia kuhusiana sisi wanadamu tunasemaga tuna roho. Je, tuna roho mwingine tofauti na yule roho wa Mungu? Yaani tunaposemaga roho yangu, roho yangu, tuna roho mwingine tofauti na yule, kwa sababu nilivyokuwa naongea na Mwalimu Medad, yeye aliniambia kwamba Mungu ndio ana roho, lakini ile roho ambayo tuseme ni nafsi ipo tofauti na ile roho ambayo Mungu anayo.
Hebu rudia swali kidogo. Yeye alikubali kwamba kuna roho.
Mungu ana roho, anakubali, lakini kuna roho yule sasa anayejitegemea, achana na roho wa Mungu.
Haikatoa wapi hilo andiko? Sasa huo ndio nasema kwamba kumzulia Mungu uongo. Roho Mtakatifu ndio roho ya Mungu. Mungu hana roho nyingine nje ya Roho Mtakatifu.
Sisi sasa basi wanadamu, ndo swali sasa nilikuwa nakuja. Sisi tuna roho nyingine tofauti na huyo Roho Mtakatifu ambaye Mungu ametupa,
Ndio, tuna roho nyingine. Wewe una roho yako. Nilikupa pale andiko kwamba hakuna mtu anayejua ya roho ndani ya mtu mwingine ila roho ya nani?
Ya mtu mwenyewe,
Ya mtu mwenyewe. Na hakuna mtu anajua ya Mungu pasipo roho ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu.
Si unaona roho tayari hapo?
Okay.
Sawa sawa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako anashuhudia pamoja na roho yako.
Okay.
Kwa anakutengeneza. Kuna andiko liko hapa, ngoja nikutafutie kama utalipata. Warumi 8.
Warumi 8 mstari wa 16 anasema hivi, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Unaona unapata jibu Kwamba kuna sisi tuna roho na Mungu ana roho.
Ndio. Yetu.
Kwa hiyo Mungu anatupa roho yake.
Watu.
Ambayo inashuhudia pamoja na roho zetu, sisi ni watoto wa ili uwe na baba lazima mshare naye damu.
Ndio. Wa Mungu. Okay.
Babako kama ana damu na wewe, ina maana wewe baba yako amepigwa.
Ndio.
Sawa sawa?
Ndio.
Sababu Mungu si Mungu, Mungu ana damu.
Okay.
Kwa anashare na sisi roho wake.
Okay.
Anaunganisha na roho yetu ili sisi tuwe wana wa nani?
Ndio. Wa Mungu.
Kwa sababu tuna roho huyu.
Mmoja.
Mtu ambaye anakuwa hana roho ya Mungu hawezi kuwa mwana wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Unaona kusema mstari wa 14, 8:14, wale wanaoongozwa na roho wa Mungu hao ndio wana wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu. Okay.
Sasa huyu mjadala ni muongo kwamba Mungu ana roho na kuna roho mwingine.
Ndio. Yaani kama vile sisi ambavyo tuna roho, lakini kuna roho mwingine wa Mungu ambaye anakuja iza kutuongoza kufanya nini?
Sasa hiyo
Ya Mungu.
sasa hapana. Wewe una roho yako na Mungu ana roho yake.
Ndio. Yeah.
Sasa Mungu anaunganisha roho yake na roho yako.
Okay.
Sawa sawa, ili muwe na umoja, uwe mwanae.
Kitu kimoja. Okay. Okay.
Sasa kama kuna roho nyingine nje ya Mungu ikiingia ndani yako haina connection na Mungu.
Okay.
Sawa sawa? Ili uweze kuwa na connection na mtu kibinadamu, mtoto wako lazima mshare damu.
Ndio.
Au kama unaweza kutoa roho, ukimuingizia roho mnakuwa connected.
Ndio.
Sawa sawa? Kwa Mungu anaunganika na sisi kwa njia ya roho. Hebu tusome andiko hili afu tumalize.
Okay.
Wakorintho nini ile inaitwa waraka wa kwanza wa Yohana 4:13.
Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Ehe. Kwa hiyo ina maana tunakuwa ndani ya Mungu na Mungu ndani yetu kwa sababu ametushirikisha nini?
Roho wake.
Roho wake, si roho Mungu roho mwingine, ni roho yake mwenyewe.
Okay.
Sawa sawa?
Okay.
Nafikiri imekaa vizuri.
Hiyo imekaa vizuri mimi.
Ehe.
Labda kama la kumalizia tumalize juu ya hili la roho, na tulikuwa tunatafuta kwamba je, kuna nafsi ya tatu ambayo ni roho, alafu vile vile tulikuwa tunatafuta je, roho wa kweli ni Muhammad.
Na mimi nafikiri nishajibu yote, na kama kuna maswali yatakuja wote yakusanya, utakuja kuniuliza. Nafasi iko. Kwa Mungu awabariki ndugu wasikilizaji wetu. Nafikiri mmesikiza mahojiano yangu. Kama kuna sehemu sijaenda vizuri, basi wewe nakupa nafasi kabisa ya kunikosoa kwa namba yangu hii 0757722557. Na pia ukitaka masomo haya ambayo nayafundisha nayo masomo mbalimbali ya kuhusiana na uungu au utatu na mengineyo, namba yangu hiyo inapatikana kwa WhatsApp, na kama uko nje ya nchi ni unaanza na plus 255. Hiyo utanipata WhatsApp au kunipigia, nitakusendia masomo yote uweze kusoma mwenyewe binafsi kuliko haya ambayo tunayapata kidogo kidogo. Kwa hiyo Mungu akubariki na ulindwe na Bwana.
Amina. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.